Nyũmba ĩcokanĩrĩre kana ndĩgacokanĩrĩre? No tũtanaingĩra maũndũ marĩa ndĩmwĩtire, ngwenda njarie maũndũ merĩ matatũ ma bũrũri nĩgetha ng'enda ici ikinyĩrie andũ a Kenya, tucoke tũhorie makamera maya mothe tũcire ta nyũmba. Kana tiguo? Hau niho rĩu tũkinyĩte. Rĩu no nginya tũcire maũndũ ma watu wa Laikipia, asanteni sana. Emilio, you are good. Asanteni sana kwa kufika hapa Wamunyoro kwa mwaliko wangu. Nilifika hapa nikipanga kukaa hapa siku 45 kuchukua maoni ya watu wangu, kwa sababu jamii yetu hasa watu ya Mlima Kenya, hakuna kiongozi anaambia wananchi pahali wataenda na vile watakaa. Wananchi ndio wenye kuamua pahali wanataka kwenda na wanaeleza viongozi wao, alafu viongozi wanawapeleka pahali wanataka kwenda. Kwa hivyo tukitafuta serikali mwaka ujao, tukitafuta one single presidential candidate, nikaona nikuje nyumbani niongee na watu wangu wanipatie mwelekeo wa kisiasa na vile tutajipanga hapo mbele. Nimekuwa hapa nimefanya mazungumzo na wafanyabiashara, mabishop wa makanisa wetu, retired civil servants. Ninaendelea. Wazee wa Kiama Kiama watakuwa hapa wiki ijayo, wazee wa Kikuyu Council of Elders watakuwa hapa, mabishops wa kila kanisa watakuwa hapa, vijana watakuwa hapa, wamama watakuwa hapa. Ndio nikimaliza hiyo mashauriano siku 45 nikuwe nimepata mandate ya kuongoza watu wangu vile wanataka tukae. Mimi kazi yangu ni kusikiza maoni. Kwa hivyo leo tutakuwa na nafasi, watu wangu wa Laikipia muniambie mnataka tuende namna gani, si ndio? Na ni wapi mnaona tunaweza kaa vizuri. Mnajua tulipata hasara kubwa sana. Tuliamini huyu mtu anaitwa Ruto. Alikuja na Biblia akasema ameokoka, akatudanganya. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Sasa tukapata shida kabisa. Sasa lazima tukue waangalifu tukuendelea mbele. Na lazima tujadiliane, tukubaliane vile tutakaa. Kwa sababu huyu William Ruto tulimchagua, yeye anajigamba anaita sisi wa kabila. Na mimi nilimuuliza pale kwa mazishi ya Ol Kalou. Mulisikia nikimuuliza? Nikamuuliza, wewe William Ruto, mbona unatukana hii jamii ya Mlima Kenya? Unatuita wa kabila ukienda huko kwa Wajaluo. Na tukichagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa ni Kipchirchir. Na tulijua na tukakuchagua. Umefika pale umetugeuka, umetuhangaisha. Watoto wetu wote KRA umefuta kazi, Kenya Port Authority umefuta watu wetu, polisi OCPD wote ma OCS umefuta kazi, biashara ya watu ya mlima umeharibu, Gikomba umechoma, manyumba ya watu ya mlima umebomoa, umetuhangaisha, umetusaliti. Masomo ililetwa na Mwai Kibaki umeharibu, matibabu ililetwa na Uhuru Kenyatta umeharibu, kila kitu umeharibu. Alafu umeanza kuhangaisha jamii ya Mlima Kenya. Na ndio mimi nikasema sasa lazima niite nyumba yangu tuongee, kwa sababu iko shida, iko hatari mbele. Wiki iliyopita, sio wiki, wiki hii maandamano ilikuwa ya Gen Z. Huyu Ruto na Murkomen walikuwa wamepangia sisi mabaya sana watu ya Mlima Kenya. Na mimi nataka nishukuru watu ya Mlima Kenya. Niliposema iko hatari msiende kwa barabara, mkanisikiza. Nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyikazi wasifungue biashara zao, imepangiwa vile zitaharibiwa, wakafunga maduka, nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyabiashara waandike vijana walinde mali yao, wakaandika vijana wakalinda mali yao, nataka niseme asante. Nilipoomba watoto wetu wa Gen Z wakae nyumbani wakanisikiza, nataka niseme asante. Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana.
Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote, ati ndio sisi tumuinamie, tuinue mkono, ati ndio jamii niketishe chini iniambie, Rigathi, huyu Ruto atatumaliza kama jamii, wachana na yeye aendelee miaka ingine 5, kwa sababu walikuwa wanataka kuuzia watu wetu uoga, waue watu ya Mlima Kenya, waharibu biashara zetu zote, to intimidate the community, to sell fear, so that the community can call me and tell me not to fight William Ruto and to allow him to proceed another 5 years, asimalize jamii ya Mlima Kenya. Na hiyo maneno yote, unajua huyu Moses Kuria alikuwa advisor yake ya mambo ya uchumi, akajifanya ametoka kazi, akabadilishwa kazi. Moses Kuria is the advisor of William Ruto on how to persecute the people of the mountain and force them into submission. Hiyo maneno yote ilipangwa na Moses Kuria, Mwangi Kiunjuri na Kimani Ichung'wah, William Ruto, Kithure Kindiki and Kipchumba Murkomen. Na kulikuwa na shida, watu wangu. Mimi nataka nishukuru Mwenyezi Mungu, aliniongoza vizuri nitoe mwelekeo kwa jamii. Nataka nipongeze maofisa ya polisi ambayo waliniambia siri ya ile maneno tumepangiwa. Nataka nishukuru civil servants waliniambia ile pesa ilitolewa milioni 200 ya kulipa wahuni ya kuja kuhangaisha jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya Mlima Kenya ya kwamba wamekubali mimi nikiwaongoza, nikitoa mwelekeo watanifuata. Nataka niseme asante. Watu wengine walijaribu kuniingilia, oh, Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga. Mimi si muoga, kila mtu najua. Lakini mimi ni kiongozi anajali watu yake. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga. Siwezi kubali mali ya watu yangu iharibiwe, mimi nitakuwa ni mjinga. Tena sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Tukikufa tutamtoa namna gani? Biashara zetu zikiharibiwa tutakula nini tukingoja kumtoa? Kwa hivyo mimi kama kiongozi, Mwenyezi Mungu alinielekeza vizuri. Akaniambia, Rigathi, jamii ya mlima imekubali kuwa kiongozi. Usiipeleke kwa mauaji. Usiipeleke kwa vita. Usikubali jamii yako ihangaishwe, biashara yao imalizike. Mwenyezi Mungu akanielekeza ya kwamba kujikinga sio uoga. Lazima a good soldier must live to fight another day. Na kwa hivyo watu ya Mlima Kenya, msione kama sisi ni waoga. Hakuna haja tungepeleka watoto kwa barabara wakauawe. Hakuna haja tungekubali tufungue maduka iporwe na mali yetu iishe. Katiba ya Kenya imetoa nafasi ya kumuondoa William Ruto mwaka ujao. Mimi nataka kuanzia tukiendelea mbele tujipange vile tutamuondoa katika uongozi wa Kenya. Na sisi tutamuondoa na njia ya amani kupitia kura zetu. Na kura zetu ni mingi. Sisi watu ya mlima ndio tulimweka William Ruto akakuwa rais. Sisi ndio tutamuondoa tukisaidiana na Wakenya wengine. Si ndio? Sasa ameweka magari zote. Ako pale NTSA, ameleta kampuni yake na mtoto wake ambaye ndiye itakuwa naokota pesa. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 atipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mimi nataka niambie watu wetu wote Kenya nzima, mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Na mimi niseme pia, tukiendelea mbele, huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kuleta fujo na kuua watu, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Si tukisema hatutalipa kodi itakuwa namna hiyo? Yes. I am telling William Ruto, stop violence, stop persecuting people. And since we cannot match you in violence, we are not violent people. We are very peaceful people.
If you continue with what you are doing, goonism, destruction of property, kuua watu, mimi Rigathi Gachagua nitauliza Wakenya wote, we suspend the payment of taxes until you come to your senses, and it will happen. Juzi pale Gikomba, 2 days before hii maneno ya alikuwa amepanga ya Gen Z ya kuua watu wetu, amechoma hiyo soko, ametuma askari wamechoma hiyo soko, na wale watu targeted ni jamii ya mlima na Wakamba, ati kwa sababu tumeshikana na Wakamba. Sasa watu ya Gikomba wameumia, wamehangaika mpaka wa leo hakuna mtu ameenda kuwasaidia, mali yao imeisha. Kwa hivyo watu wangu, it is very urgent tujipange vizuri vile tutatoa huyu mtu next year, kwa sababu tusipofanya hivyo Kenya itakuwa na shida. Wamepora mali yote ya Kenya. Ametumia Murkomen kuleta goons ndio wanatawala Kenya, ati wahuni ndio wanatawala Kenya. Nchi nzuri aliwachiwa na Uhuru Kenyatta bila matatizo, kulikuwa na usalama. Sasa goons ndio wanatatiza Wakenya kila pahali, na kwa hivyo it is very urgent ya kwamba tushauriane na nyinyi, tukubaliane, tutoe one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto aende nyumbani. Tusipofanya hivyo tutakuwa na shida, si ndio? Tuendelee tusiendelee? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Apangiwe asipangiwe? Si ndio umekuja tupange? Si ndio mko hapa? Asante sana. Okay, Emilio, thank you very much.